Swala la kifo, watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Global TV tumefika hapa Meeda Sinza jijini Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya kupata taarifa kuwa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Madam Leonia kudaiwa kuuawa kule maeneo ya Tegeta, na hapa tulipokuja ni ofisini kwake ambaye alikuwa akifanya shughuli za kupamba hapa Meeda. Tutapata nafasi ya kuzungumza ndugu jamaa na marafiki, lakini pia majirani ambao walikuwa wakifanya wote biashara, kuweza kufahamu kiundani zaidi namna tukio hili lilivyokuwa. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online ili kuweza kupata kila kinachoendelea juu ya tukio hili. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda.
Marehemu ambaye anaitwa Leonia Julius Ziota. Ofisi inajulikana kama Madam Beauty. Wakati tukio linafanyika mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kifamilia Morogoro. Nilikuwa nimesafiri tangu wiki iliyopita. Baada ya kupigiwa simu na mteja ambaye alikuwa akihitaji pesa pale kutoka ofisini, kunipigia simu akaniuliza kuhusu bosi wako mbona hapatikani? Nikamuuliza sio kawaida yake, nikamwambia sio kawaida yake kutokupatikana. Hebu ngoja niwaulize ofisini. Baada ya kukata simu nikapigiwa simu na mdogo wake kutoka Dodoma. Akaniuliza, Dasesi vipi, mbona dada hapatikani Leonia? Nikamwambiaje, hebu ngoja niwapigie pale ofisini wa wanafunzi, kwa sababu kuna wanafunzi pale ofisini. Nikapigia simu nikauliza, Sabrina, mbona madam hapatikani toka asubuhi, watu wanasema hata mama anamtafuta nyumbani. Akaniambia sisi wenyewe hapa toka asubuhi madam hajafika ofisini. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Toka asubuhi hajafika hapo ofisini. Basi nikamwambia kwa nini hamjaniambia mimi, hamjanipigia simu? Mngenipigia simu. Basi nikamwambia fanyeni mchakato, uende pale nyumbani, ufike nyumbani uulize pale nyumbani. Mara ya mwisho pale nyumbani kaonekana lini? Unaona? Aya, akawa ameenda. Alipofika pale nyumbani akanipigia simu, Dasesi nyumbani hayupo. Aya, basi sawa, akarudi ofisini. Aliporudi ofisini nimekaa kidogo, ilipofika saa 1 usiku nikapigia simu. Maana kuna mdada pale anaishi naye pale alipokuwa amepanga. Anaishi naye anafanya kazi Kariakoo. Saa 1 waga anakuwa amesharudi. Nikawa nimemrudisha tena yule binti, akachukua usafiri akaenda tena mpaka nyumbani. Kumkuta yule dada akasema, madam toka ile jana naondoka hajarudi tena nyumbani, hatujamuona ila usiku akirudi na wala asubuhi kutoka. Unaona? Sawa, mimi nikaendelea na ratiba sasa. Hapo nikawa mimi akili yangu haiko sawa. Nikaanza maandalizi ya kurudi huku Dar es Salaam huku kazini nijue nini kuna shida gani. Baada ya pale yule mtu ambaye alikuwa akihitaji pesa akanipigia tena simu. Huo by saa 1 hivi akanipigia simu, ananiambiaje? Kuna, naomba usikilize kwa makini. Nasikia kuna mtu kafa maeneo ya Tegeta, kakutwa hoteli kafa, hoteli inaitwa Alafu Park. Unaona? Ila mwili huko Segerea. Nikasema da, nikakaa tena kidogo, lakini sikuchukulia maanani kama ni yeye. Nikaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Wakati niko safarini, kuna mdada hivi nikampigia simu kuhusu, nikamuuliza mbona madam hapatikani toka asubuhi watu wanamtafuta. Akaniambia mimi mwenyewe sijafanyaje, sijamuona na yeye hajanipigia simu na wala sio kawaida yake. Sasa tukaanza ile mawasiliano sasa, kila mtu tukaanza kutafuta sasa, kutafutana sasa, kuanza kumtafuta nani, tunajiuliza yuko wapi, kaenda wapi. Nikawapigia, kuna mtu ambaye alimalizia kumhudumia ofisini ile jioni akiwa na maandalizi ya kutoka, nikamuuliza hivi, we Fei, wakati anakuhudumia alikwambiaje? Mara mwisho alikwambiaje? Akasema mimi jana hapa kanimaliza kunihudumia mimi, anasema kwamba anaenda kula nyama ya mbuzi. Unaona? Na wakati hapa ananihudumia alikuwa anaongea na mdada anaitwa Mama Junior na Tegeta. Akasema haya, Mama Junior tunacheza naye kwenye mchezo. Nikawa nimeangalia namba yake kwenye grupu. Baada ya kuangalia namba yake kwenye grupu nikawa nimeipata. Nampigia Mama Junior, mimi sasa yule dada akawa analia. Unaona? Nikakata simu.
Baada tena nikampigia, nikamwambia Mama Junior kuna nini? Nikasema, nikamwambia mimi ni Sesi mfanyakazi wake, kuna nini? Leonia kafa. Nikamwambia Leonia kafa. Sasa umemuona ni yeye? Nipo kwenye gari na nakuja Dar es Salaam. Ni yeye, nimeona mwili wake. Na mimi nikawa nimeishiwa pozi. Sikutaka kuambia chochote kule nyumbani kwa sababu nilitaka jibu ambao ni sahihi kutoka kwangu mimi. Nijionee mimi kwanza ndo nipate kuwajuza ndugu zake. Na kweli nilipofika, nimefika saa 11 alfajiri. Nikaweka mizigo yangu nikapitiza moja kwa moja mpaka Tegeta kwenda kuonana na Mama Junior. Mama Junior kanipa direction kwamba nenda ukifika pale Tegeta shuka, nenda kwenye kituo cha polisi pale kwa Ndevu. Ukifika kituo cha polisi niambie nikuelekeze. Akasema haya haina shida. Mimi nilifika pale kituo cha polisi niko na wenzangu maaskari, nikafika pale nikajielezea, wakaniuliza wewe ni nani yake? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi wake. Mimi ni mfanyakazi wake. Alafu mimi ni mdogo wake pia. Nimetoka naye sehemu moja. Sema sawa. Hebu kama una picha naomba basi picha niziangalie. Kweli nikapatia picha kwenye simu yangu nikaangalia, kweli nikawapa zile picha wakaangalia, walipoangalia wakasema yeye kweli ni yeye. Alikuwa kwenye ile nani hotel ambayo ilikuwa ni jirani ya pale kituo cha polisi. Kweli nikamsubiri, kuna askari mmoja ambaye alikuwa anashughulikia na zile picha alikuwa akampiga nazo. Mimi nimekaa pale nikawa namsubiria yule askari, baada ya askari akaja. Alipokuja askari na yeye akanichukua maelezo, aliponichukua maelezo na mimi nikamuelezea, ndo askari akawa amekuja akanionyesha zile picha, yes. Kweli nikaamini. Na baadhi ya ndugu zake walikuwa wameenda wapi? Mwananyamala kufuatilia nani kweli na mwili wakaukuta. Baada ya kuona zile picha yenyewe nikapigia simu na akasema kweli tumeuona mwili. Basi hapo nikaanza kuwajulisha ndugu zake, kaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Tumetoka pale kituoni tukaenda Mbweni, kituo cha polisi kile kwa ajili ya upelelezi zaidi. Tumefika kule tumechukua RB, tumemaliza jioni sana saa kama saa 10 hivi. Tumechukua RB ya kwenda kutoa ule mwili. Sasa tumetoka, tumerudi nyumbani kwake marehemu, tumekaa pale.
Kwa hiyo polisi waliwaambia ni kwamba alikuwa ndani ya hoteli au nje kwa ajili ya kupata chakula, yaani amefariki ndani ya chumba.
Mtu akafariki ndani chumbani.
Na mlipojaribu kufuatilia hapo hotelini waliwaambia ni kwamba alikuwa na mtu au alikuwa yeye mwenyewe?
Alikuwa na mtu, ilivyosemekana kwamba kulikuwa na kurukushani mle ndani. Asubuhi baada ya wafanya usafi asubuhi baada yule wafanya usafi walipoamka waanze kufanya usafi kule kwenye ile hoteli, kile chumba kilikuwa kigumu kufunguka. Baada ya hapo wafanyakazi ndio maana wakaamua waende wapi kituoni kwenda kuripoti kwamba kuna chumba namba fulani tunagonga mlango lakini mtu haamki, sijajua kuna shida gani, naombeni msaada. Na hizo ndio wafanyakazi wakawa wamekimbilia pale kituoni kwa ajili ya kwenda kuripoti.
Na kwa taarifa za awali ni inasemekana kwamba amefariki kwa kufanywa nini? Alipigwa au alifanywaje?
Alipigwa, walikuta mwili kapigwa, afu ana majeraha jeraha huku hivi na usoni, kapigwa pigwa, afu hatua ya mwisho kalichana shuka aliyekuwa anampiga nadhani ndo akamviringisha akamnyonga akamlaza kitandani. Na inavyosemekana kuna kamera ambayo mhalifu zilimnasa. Lakini kusema mimi nianze kufuatilia kamera nadhani mpaka ya msiba. Kishasafirisha na nikisharudi ndo ninafuatilia. Na hapa nani kituo cha polisi Mabatini ndo picha za yule mtuhumiwa zinasemekana ndo zilipo. Nikishamaliza ratiba ya mazishi, kusafirisha mwili na kuzika, nikirudi mimi huku kama nikurudi, nikisharudi ndo nitaenda Mabatini kwenda kufuatilia sasa hilo swala kwamba imekulikuwaje mpaka ikafikia hatua.
Pengine marehemu aliacha watoto, mume au alikuwa anaishi katika mazingira gani?
Marehemu alikuwa na mtoto mmoja. Mtoto mmoja wa kike.
Na umri gani?
Ana miaka 11.
Alikuwa ameolewa au alikuwa anaishi mwenyewe?
Alikuwa anaishi mwenyewe.
Sawa, poleni sana na msiba.
Asante.
Mimi naitwa Cecilia, ni jirani yake na marehemu hapa katika frame za biashara.
Kwa kweli nimesikia taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, kwa sababu marehemu tumeishi naye hapa vizuri kwa muda wote. Ana zaidi ya mwaka yuko hapa, hatujawahi kusikia ugomvi wowote na majirani. Kwa hiyo taarifa hizi zilivyotufikia tumesikitika sana. Tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Basi ndo hayo tu, kama majirani tupo bado tunashangaa.
Poleni sana. Pengine ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho Madam Leonia alishawahi kukufanyia ukiwa kama jirani yake?
Akija akifungua saluni yake hawezi kufunga bila kupita hapo kwenye duka langu. Atakusalimia, mtacheka, ataulizia bidhaa yako, atapiga stori mbili tatu, then ataendelea na biashara yake. Yaani ni mtu ambaye tumeishi naye vizuri kwa kweli, hatujawahi kukwazana kwa kitu chochote. Sijajua maisha yake pembeni, lakini kwa sisi majirani zake kama mimi tumeishi naye vizuri sana.
Taarifa za msiba umezipataje?
Taarifa za msiba nimezipata leo Jumapili asubuhi hii, kwa sababu mara nyingi hapo huwa anakaa dada dukani. Kwa leo Jumapili huwa anakaa mwenyewe, lakini jana jioni nilipopita kulikuwa kumefungwa. Nilishangaa kwa sababu Jumamosi ndo siku ambayo wateja wengi wa saluni wanakuwepo. Lakini nilihisi labda pengine ana dharura au ni kitu gani, sikufuatilia. Ila leo asubuhi nilipofika ndo nikakuta hizi taarifa zimeenea hapa kwamba jirani yetu amefariki kwa tukio hili. Watu wameona mitandaoni amefarikia huko Tegeta. Kwa bado tuna mshangao kwa kweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.